Inauma.
Haiwezekani andike maneno mazito.
Yeah, ameandika maneno mazito sana kwa uchungu, yaani binafsi tunalia.
Yaani sana sana.
Tulie. Kocha Alahly ameandika maneno mazito sana.
Hapana.
Yeah, sisi tukasema tuwasomee tu alivyoandika, sababu ameandika Kiarabu. Anasema hivi: walmantashata fil shida chekundu walizur kunata fil hulali, yani shanta bintele walhasda husda.
Amesema hivi, vishida chekundu kitakachoenda kuparamia tende za watu hatakuwa na huruma na kishida chekundu chochote kweli? Hapana.
Amesisitiza tena akasema hivi: walishanta macha filkununa walhasda filhusda babu shanta kishida walhusna shumizi.
Amesema hivi, yaani macha kwa Kiarabu si chama, yaani ile chama kinuna unune baba, usinune baba, kishida kitatundikwa juu ya goli lenu.
Na amesisitiza hapo mwisho kwa herufi kubwa akasema wala hamsa waidu, hamsa waidu.
Ebe, yaani hamsa ni tano. Sasa waidu ni kuendelea.
Ehe, ni moja, waidu ni moja.
Yaani tano kuendelea na ukisha tatu ni tano kwa sita, wewe tafuta pesa.
Ehe, yes. Yeah.
La la la.
Yaani Simba anakuja bila mkia.
Unakataa ule mkia pale chini. Unakataa ule mkia pale chini. Kwenda hapana.
Kwani kocha Alahly umeandika maneno mazito namna hii?
Na umepata ujasiri.
Sisi Tanzania.